Na tumeonana na makambi mbalimbali. Tunaona yapo hapa. Tunamshukuru Mungu sana sana, yaani sana, sio kidogo, kwa sababu kuonana tena kama hivi. Kuna wakati mimi nilikuwa naomba nasema kwamba Mungu, nakuomba basi tupe nafasi kidogo tu, mzee wetu atoke, alafu tutaalikana tuje tumsalimie baba. Yaani tukasema naomba nafasi, kwa sababu nafasi na njia haikuwepo, ila tukasema Mungu, naomba basi, yaani akitoka tu tunaitana ili angalau tusalimiane. Mimi namshukuru Mungu sana kwa kuwa amesikia dua yetu sana sana sana, na mzee wetu yuko pale, basi anazidi kutujaza material tena ambayo yatatusogeza sana katika safari hii tunayoiendea. Yaani unawaza sana, unasema Mungu, ni mimi ambaye umeniweka katika kizazi hiki. Yaani ni wewe ndio umeniweka katika kizazi hiki, na lengo la kuniweka umeniweka kwa lengo gani? Na unataka nifanye nini? Na kichwa cha somo nimekiandika kwamba hakuna mtu asiyewaza. Hakuna mtu asiyewaza. Hakuna mtu asiyewaza. Pointi namba 1 nasema tu inategemea unawaza nini. Inategemea unawaza nini. Inategemea unawaza nini. Naumu 1:9. Alafu pointi namba 2, sijui nakimbia. Nakimbia, sijazoea muda mrefu sana mtumishi. Hakuna mtu asiyewaza. Kishindo ili kapite pembeni. Kama tu vimdudu au mnyama ana uwezo wa kuwaza, basi binadamu ana akili zaidi ya kuwaza, ama ana akili zaidi ya kujua nifanye kitu gani. Inategemea tu kwenye kichwa chako umejaza nini. Yaani wewe kwenye fikra zako umejaza nini. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kuwa Elibariki amependeza.
Amen, amen. Mama mtumishi amenipendezesha.
Nani?
Mama mtumishi.
Mama mtumishi.
Mama Elisha, Daruni.
Mama mtumishi.
Amenifanya nipendeze.
Hongera bwana. Mungu akubariki sana. Unajua ni yaani muonekano wenu vile mnavyoonekana sop sop. Sisi wamama tunatupia tupia sana vya kutupia. Maana unakuta yani gauni yako umeivaa vizuri, kitambaa chekundu, sijui nguo ya bluu, sijui nini. Yaani kwa utafikia yani umefiwa, unakimbilia mahali. Wamekupa taarifa mbaya, unakimbilia mahali kwenda kujitundika. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Aliwahi kutuwekea msingi hapa mzee, alituwekea msingi mzuri kabisa kwamba ikiwa utavaa kama ni joo lako, basi weka koti jeusi refu. Sasa pale katikati tukavuka na viventi kwa sababu Ya, ni kukopi tu, ni kukopi tu na kupesti.
Maplova. Plova na joo.
Kwa ikawa changamoto, nikasema hapa Mary nitafutie koti refu kwa sababu watoto ni kukopi na kupesti. Nitafutie koti refu ambayo utaivaa, ambayo italeta maana ambayo mzee alikuwa anataka. Kwa hiyo unakuta Jumapili tukivaa nguo zile majoo yetu, basi wenye kasweta ka blue, wenye kasweta ka njano, wenye kasweta kekundu, wenye kwa unakuta mpangilio haueleweki kabisa kabisa.
Makoti meusi. Jamani. Sweta la njano, gauni la maruni.
Lakini leo hii mzee yupo karudi hapa mtaani, tunahitaji kurudisha akili zetu sasa ziwe na sisi zikae sawa.
Amen.
Zikae sawa kidogo. Na nikiangalia tu vijana namna tu walivyopendeza. Yaani nikiweka tu mfano nimwambie tu Alex simama pale, simama tu hivi. Niseme tu Alex simama pale, Eliudi simama pale, niseme Elibariki simama pale. Yaani na sio kwamba nani ambao sijawateua hamjapendeza.
Au nawekea mfano.
Umetoa mfano mama.
Nikisema tu huwezi simama pale, nikisema na wewe unaweza ukasimama pale.
Kaka Joni.
Nikisema mtumishi John labda simama pale, nikisema nani anayeandika yule kwenye ngoma Peter, nikisema Peter simama pale, shuku hata ukimwambia asimame zimemzidi uwezo. Kwa hiyo unakuta yani hata mzee akipita mahali, kwa mfano hata Zawadi ukimwambia simama hapo,
Yuko nampiga picha wetu pale.
mpiga picha hiyo
Mtaturu.
ya Mungu ya
Mtaturu pale juu.
Anasema Mtaturu.
mtaturu ya Mungu anajielewa mwenyewe, ya Mungu na suruali zake za box. Kwa hiyo unaona kabisa hata mzazi akipita, yaani hata ninyi wengine mliokaa kwenye viti mko smart, ila nimewekea mfano tu, sio kwamba nawakemea, yani ndio iko hivyo, nawekea mfano tu. Hata watu wakipita, ukishasema mimi mtoto wa Mbarikiwa, angalau kinaeleweka eleweka, kuliko ukichanganya njugu mawe alafu ukaweka sijui na nini na wale hapana.
Walau na maharage chakula cha
Yaani sijui njugu mawe na nini, lakini kwa mwendo kama huo, watu wa Mungu, Mungu awabariki.
na maharage na ndizi.
Ikiwa kila wakati tutajifikiria, nalo hilo ni wazo, yaani nategemea unawaza nini. Karibu ukae. Yaani vile ulivyo, kwanza vile ulivyo muonekano wako inategemea unawaza nini. Yaani kile kinachokuwazisha ndicho kitakachokufanya utoke nje vile vile.
Amen.
Hautatoka nje ya isipokuwa una wazo. Hautatoka nje ya. Kwani tuviventi tulianzaje? Si tulianza tukaona tuventi tukituvaa angalau tunatukata mahali fulani hivi.
Ndio hivyo hivyo mama.
Tunaonekana onekana na angalau ni wa mjini mjini.
Sio makoti makubwa.
Kwa hiyo inategemea ni wazo, unawaza wazo gani.
Amen.
Kwa hiyo nao hawa wakivaa vile tu blouse twao, tu shati twao, inategemea. Achana na ile tukio tuko kwenye mapambano, ile achana nayo. Lakini unakuta hapo katikati, yani tulikuwa tumevurugika vichwa vipo vipo kulingana na ramani ya mzee wetu ilivyokuwa. Unakuta amechukuliwa kwa muda ambao sisi hatukutegemea. Kwa hiyo vichwa vyetu vilipanganyuka kabisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa sasa karejeza.
Amen.
Ila hakuna mtu asiye na wazo. Wewe unawaza nini? Unawaza kutokeza kitu gani? Unawaza kufanya nini? Ibada yote hii jaribio lake ni kukufanya wewe waze. Yaani kazi ya ibada yote hii, yaani kusimama kote kwa mhubiri atakapoweza kusimama afu akatafsiri kwa maandiko, wengine ana uwezo wa kuchemka wakasema kwa nguvu kubwa, akina Eliudi wanaweza wakasema sauti zimekwama, lakini mchapuo wote unawaza nini? Yaani wewe fikra yako, yaani anataka kupandikizie mtu, unawaza nini? Wazo lako linakupelekea. Kwa mfano unakuta upo kanisani, lakini wazo lililokutindikia wewe labda ni la mchumba. Yaani upo kanisani, injili zinaendelea, wazo lililokutindikia wewe kabisa kabisa ambalo ni wazo lako wewe ni mchumba. Inategemea unawaza nini na inategemea umeokolewaje.
Amen.
Lakini kama unajua thamani ya wokovu wako, kama unajua ulikotolewa, lazima utazingatia kile kilichokutoa kule ulikotoka.
Amen.
Lazima utazingatia, hautakwepa. Yaani utakuwa unakumbuka tu kabisa, hivi mimi nilikuwa wa staili hii, hivi mimi kweli nilikuwa wa namna hii, kweli mimi hivi, eti muonekano wangu eti mimi ni huu hapa niliona ni huu hivi, mimi eti ndo Salome kabisa, yani wa mwenyewe, yani Salome yule ambaye yani wa kipindi kile, yani Salome wa nyumbani wa Lugombo ndio mimi hapa. Kwa hiyo ukikuta sio wewe, lazima uanze kudumisha kile kilichokufanya ubadilike, kile ambacho kimekufanya uwe hivyo ulivyo sasa, ulivyobadilika. Kwa sababu ukiangalia kina Mwamsaki mpaka unamshangaa sana. Watu wa Mungu, mimi kwa mara kwanza nilimwona nywele zimefika huko, na alipokuwa ananyoa upara, yaani nikaona kabisa, yani nikafikia ameungua. Kwanza nilikuwa naona kama na makovu ni kama ameungua, kumbe ni mdada mzuri tu, lakini anawaza nini? Shida zile ndizo zilizompelekea sura ile ikaumbika.
Tulikuwa tunamuita akasukuma mlango. Ndio ilikuwa jina lake.
Kwa hiyo unakuta saizi yuko hivi kwa sababu ya anawaza nini, anafikiri nini.
Amen.
Kwa sababu tunajiuliza sana, mzee anatugunduaje kwamba ni tuko hivi, tuna mawazo ya staili, yaani wazo linajichora peupe moja kwa moja.
Mama.
Inategemea Tu unawaza nini? Kwa sababu kama unawaza labda mchumba, kijana ama binti, unawaza mchumba, yaani wazo lako litakaa kimchumba mchumba. Ukiwa ibadani ulitakaa kimchumba mchumba, kwa sababu ndo wazo lililomeza ufahamu wako wote, ndo limezamisha kila kitu. Lakini kama unamtaka Mungu maishani mwako, unamtaka Mungu, basi hata watokee watu wanapiga kelele huko, wewe akili yako itakuwa kwa yule anayetafsiri Mungu chake, alafu akukaribishe wewe. Amekukaribisha kwa lengo gani? Je, la kuja kuwa shabiki wake au la kutaka kubeba kile alichonacho?
Nataka kubeba alichonacho.
Kwa hiyo unakuta lengo lake ni kubeba kile alichonacho. Sasa unakuta inafika wakati haupo, ile ndoto yako yote inakufa. Watoto wako wote wale ambao walikuwa wanajidai sokosoko, wamevaa sokosoko, unakuta walikuwa hawawazi chochote, kumbe walikuwa na mawazo yao walioyajaza kichwani. Anasema katika hiyo Nahumu 1:9. Nahumu 1:9 hiyo. Yaani inategemea unawaza nini. Kwa nini usijipe wazo mwenyewe? Hivi kwa nini nakuwa kawaida? Yani mimi ni wa kawaida sana. Yani mimi hapa ni wa kawaida sana. Ila na mimi nakushangaa mwenzangu na mimi, kwa nini unakuwa wa kawaida sana? Soma.
Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana?
Ndio. Ehe.
Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Ndio. Ehe.
Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana
Eh. Ehe.
na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Ehe. Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha. Yeye anatangulia kwanza. Unawaza nini? Wazo huzaa tabia. Wazo huzaa wajibu. Wazo huzaa wajibu. Unaenda kufanya nini ili Mungu akomeshe hayo mambo anayosema atakomesha nini? Atakomesha nini hapo? Mateso. Anaposema atakomesha mateso, hayatainuka tena. Yaani tunawaza nini sisi mpaka mateso yasiinuke tena? Yaani huwa tunafikiri nini? Tunajipa wajibu gani wa kufanya ili mateso yasiinuke tena? We ni nani? Yaani umekuja kukaa kwenye kiti hapo, we ni nani? Unajitambua kama nani? Nimesema hakuna mwanadamu asiye na wazo. Inategemea tu unawaza nini. Lakini kama kila mtu atawaza sawa na wazo ambalo Mungu alitaka tuwe, watu wa Mungu, basi tungefika mbali.